نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن من أعظم النعم التي أنعم الله بها عباده نعمة الأولاد. Kwa hakika ndugu Muislam, katika neema kubwa ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemeshea huyu mwanadamu ni neema ya watoto. Fahum idha salahu amalun salihin yastamiru lilabawaini hatta ba'da mautihima, kwani watoto watakapokwenda kuwa wema, watakapokwenda kuwa wazuri, basi hata amali inakuwa ni yenye kuendelea kwa wale wazazi wawili hata baada ya kuwa wamekufa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapokufa amali yake imekatika isipokuwa katika mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatun jariya, sadaqa yenye kuendelea. Leo Muislamu akajenga msikiti, watu wakawa wenye kuswali, au akachimba kisima, watu wakawa wenye kunywa yale maji na vitu vingine mfano kama huo. Atakapokuwa amekufa, kwa kadri watu wanaendelea kuswali, watu wanaendelea kunywa maji na vitu vingine kama hivyo, ile amali njema inakuwa ni yenye kuendelea. Amekufa lakini bado anaendelea kupata yale mema. Vile vile au ilmu cha manufaa, ilmu ambayo kwamba mathalan amesomesha watoto, ukaacha watu ambao kwamba watakapomaliza kusoma alafu na wao pia wakaendelea kusomesha wengine. Na si ilmu tu, bali hata kazi pia. Mathalan wewe ni mjuzi wa ujenzi, wewe ni mjuzi wa seremala na kazi zingine zingine, ukaweza ukamfundisha ndugu yako Muislamu kazi kama ile, hata kama baada yao umekufa, na yule naye akawa pia ni mwenye kuwafundisha wengine kazi kama hizo, ikiwa ni kazi za mkono. Ikiwa umekufa, ile amali njema inakuwa ni yenye kuendelea. Kwa sababu gani? Umeweza kumfaidisha mwenzako ilmu ile ambayo kwamba alikuwa nayo. Na ya tatu, awaludun salihin yad'u la, au mtoto mwema ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumwombea mzazi wake. Mzazi amefariki, lakini mtoto akawa bado anamwombea Mzazi wake anamwombea dua, anamwombea istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Muislamu, mtoto atakapokwenda kuwa mwema, bila shaka mzazi ataweza kutendewa wema, mzazi ataweza kunufaika kwa huyu mtoto hata kama yuko hai ama hata baada ya kuwa amekufa. Kwa hivyo watoto ni neema, watoto ni kheri ya hapa duniani na hata kesho akhira. Lakini vile vile yafaa tufahamu ya kwamba hawa watoto ni amana, ni amana ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamrisheni mutekeleze amana kwa wenyewe. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anatubainishia katika hadithi ya kwamba kila mtu yeye ni mchunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga. Ikiwa wewe uko na watu wako chini yako wanakusimamia, kuna watu chini yako ambao kwamba wanakuangalia wewe, wanasubiri wewe uwe ndio mwenye kuangalia. Ndio Mtume sasa anasema kullukum ra'i, kila mmoja wenu ni mchunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mtu atakwenda kuulizwa wale ambao kwamba alikuwa akiwaangalia. Farrajulu ra'in fi ahlihi, mtu mwanamume ni mchunga katika ile nyumba yake, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atakwenda kuuliza kuhusu wale ambao kwamba wanawachunga. Wal mar'atu, vile vile mwanamke, ra'iyatun fi baiti zawjiha, hata mwanamke vile vile ni mchunga katika nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na vile vile atakwenda kuulizwa kuhusu wale ambao kwamba alikuwa akiwaangalia katika ile nyumba. Kwa hivyo ndugu Muislamu, yafaa tufahamu ya kwamba kuna wajibu kwa yule ambaye kwamba anayewasimamia watoto, anayeangalia, ikiwa ni mzazi, baba au mama au yoyote yule, basi afahamu ya kwamba afaa au ni mwenye kuwachunga watoto kama wale, na angalie njia gani, vipi ataweza kuwasaidia. Na ndiyo katika mambo ambayo kwamba anayotakiwa mzazi katika kule kuwalea watoto wake. Jambo la kwanza, tarbiyatul aulad, kuwapatia malezi wale watoto ala dini sahih wal akhlaq alhasana, kuwapatia wale watoto dini sahih na hata vile vile akhlaki njema. Vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika suratu Luqman namna vile Luqman anamuhusia mtoto wake, anampatia mauidha mtoto wake katika kumlingania kushikamana na dini na kujiepusha na yale mambo ambayo kwamba siyofaa. Luqman anamwambia mtoto wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idh qala Luqmanu libnihi, na pindi Luqman alipomwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dhambi kubwa sana. Kwa hivyo yatakikana kwa mzazi awe mwenye kumpatia mtoto wake malezi mema, kumpatia akhlaq ambayo kwamba itaweza kumsaidia katika maisha yake, na kumsomesha dini ambayo kwamba itaweza kumfaa katika maisha yake. Na kuna haja kubwa sana watoto wetu kuwafundisha, kwa sababu mtoto asipojua kama hii ni haki na hii ni batil, hataweza kutofautisha. Mtoto asipojua kwamba hili lafaa na hili halifai, hataweza kutofautisha. Mtoto asipofundishwa kwamba hii ni tauhid na hii ni shirk, Hii ni bid'a na hii ni sunna, mtoto hataweza kutofautisha. Kwa hivyo kuna haja kubwa kwa mzazi kumsomesha mtoto wake kuijua ile dini yake. Jambo lingine, ndugu Muislamu, analofaa mzazi katika kumpatia malezi mtoto wake ni muraqabatullah, kumfundisha na kumarifu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuona na anatuangalia yale matendo yetu yote ambayo kwamba tunayoyafanya, kitu chochote kile ambacho kwamba tunachokifanya, tunachokisema, tunachokitamka na hata tunachokitenda, vote hivi tumkumbusha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala matendo yote haya Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Na ndio utakuta wakati huu wa sasa maasi yamekuwa mingi kwa sababu watu wamekosa muraqabatullah, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuangalia, anatufuatilia. Leo hii kama mtu amewekewa CCTV zinamwangalia chochote kile ambacho kwamba anafanya, kwa hakika bila shaka huyu mtu hataweza kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati huu wetu sahii tumekwenda kusahau, tumekwenda kujisahau ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuangalia, anatuona yale matendo yetu yote ambayo kwamba tunayoyafanya. Kwa hivyo Luqman vile vile anamuhusia mtoto wake, anamfundisha mtoto wake namna vile Allah subhanahu wa ta'ala chochote kile ambacho kwamba atakifanya au chochote kile ambacho kwamba atakisema, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamuona. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya bunayya. Luqman anasema kumwambia mwanake, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin, ewe mwanangu, ikiwa itakuwa tembe ndogo ya habba, mithqal habatin min khardalin, inayotokana na khardal, fatakun fi sakhratin, ikiwa iko ndani ya jabali, au fi samawati, tembe ndogo hiyo, au ikiwa iko juu ya mbingu, au fil ardhi, au ikiwa iko chini ya ardhi, yati biha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ataileta. Kwa hivyo Luqman alayhi salatu wassalam anamkumbusha mwanawe ya kwamba chochote kile utakisema, chochote kile ambacho kwamba utakifanya, basi yafaa ujue siku moja Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kukileta. Ndio yatakana hata watoto wetu vile vile tuwafundishe asiwe ni wenye kusema urongo, wasiwe ni wenye kutukana, wasiwe ni wenye kufanya vitu ambavyo kwamba havitakikani, na kuweza kumwambia ya kwamba utakapofanya hivi basi ujue siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuuliza. Kuweza kuwafundisha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatufuatilia matendo yetu hata kama akiwa kwanza mdogo. Jambo lingine ambalo kwamba anafaa mzazi katika kuwapatia tarbia, kuwapatia malezi mtoto wake ni alqudwatul hasana, ni kiigizo chema. Mzazi afaa awe ni kiigizo chema kwa mwanawe. Watoto siku zote huwa anamwangalia mzazi wake namna vile anavyokuwa. Kwa hivyo utakuta mara nyingi mtoto lolote lile ambalo kwamba analifanya, utakuta huwa anamuona mzazi wake vile anafanya na yeye pia akatabiza. Ndio utakuta pale mara nyingine mtoto anketi anachukua kalamu anaweka katika mdomo wake, anafanya kama anavuta sigara. Kwa sababu gani? Labda pengine amemwona mzazi wake anafanya. Kwa hivyo yatekana mzazi awe ni kiigizo chema katika kumuonyesha na kumfundisha yule mtoto wake. Ndio leo hii utakuta mzazi anakula labda miraa mbele ya mtoto wake au anavuta sigara, ndipo pale usije ukajisahau alafu baadaye ni ukaanza ukajuta. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema ambao kwamba tunafaa tuwe wenye kumfuata. Allah subhanahu wa ta'ala asema, laqad kana lakum fi rasulillahi Uswatun hasana, kwa hakika bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa ni kiigizo chema kwenu nyinyi. Ndio hata Aisha radhiallahu anha aliulizwa, kaifa kana akhlaqu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, vipi ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Akasemaje? Kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Quran. Kwa hivyo inatakikana mzazi awe ni kiigizo chema kwa ule mtoto wake, chochote kile anachokifanya basi ajue ya kwamba mtoto akimwona basi lazima iko siku na yeye ataenda kutabiza. Jambo lingine ambalo kwamba anafaa mzazi kwa kumfanyia yule mwanawe au kumwonyesha mwanawe na vile vile kumfundisha ni as-sala. Mzazi anatakiwa awe ni mwenye kumhimiza mtoto wake kuswali, na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, muru auladakum bis-sala, waamrisheni watoto wenu kuswali. Wahum abna'u ashrin, na hao watoto wakiwa na miaka mingapi? Wahum abna'u sab'in, watoto wakiwa na miaka 7. Wadhribuhum, na muwachape na muwatandike watoto. Wahum abna'u ashrin, wakiwa na miaka mingapi? 10. Wafarriqu bainahum fil madaja, na muwatofautishe baina ya wavulana na wasichana pindi wanapofika katika miaka 10. Kwa hivyo katika hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuamrisha tuweze kuwafundisha watoto wetu kuswali, na ndio tunapata faida katika hadithi hii. Faida ya kwanza ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawahimiza mababa, anawahimiza wazazi ili waweze kuwahimiza watoto wao kuweza kuswali, na hii ni amri Mtume sallallahu alayhi wasallam, na amri ambayo kwamba inayokuja taktadhi alwujub. Kwa hivyo ni wajibu kwa kila mzazi awe ni mwenye kuamrisha watoto wao kufanya nini? Kuswali. Vile vile faida nyingine ambayo kwamba tunapata katika hii hadithi ni kuwa hii hadithi imekusanya swala zote, sio tu baadhi za swala. Utakuta mzazi labda anamhimiza mtoto wake kuswali salatul asri, salatul maghrib, salatul isha, lakini hamhimizi mtoto wake kuswali salatul fajr. Na ndio utakuta wakati huu wa sasa hivi sahihi wengi ambao kwamba wanakimbilia kuswali wengi ni wazee, na vijana wengi utakuta wamekosekana ndani ya misikiti, na watoto ndo kabisa. Kwa kadri miaka inaenda, itakuja fika wakati misikiti hakuna watu kabisa wa kuswali. Kwa hivyo hadithi kama hii inatuhimiza kwamba kuswali salatul fajri sio watu wazima tu au watu fulani, hata watoto wadogo. Tusiwahurumie watoto wadogo, tuamsheni vile vile kuja kutekeleza. Unapotoka kwenda kuswali salatul fajr, mwamshe mtoto wako kwenda kuswali, nenda na yeye msikitini kutekeleza salatul fajr. Ndipo utakuta wale ambao kwamba wamefikia umri ambao kwamba ashaoa na sasa yeye mwenyewe ako na watoto, pengine yeye amelala wakati huo yuko nyumbani, hajaenda msikitini kuswali, anaswali nyumbani. Utakuta mara nyingi hata yeye wakati alipokuwa mdogo hakuwa ni mwenye kufundishwa katika malezi ya kwenda msikitini kuswali salatul fajr. Kwa hivyo tuweze kuwalea watoto wetu kuanzia sahihi, kuwahimiza kuswali salatul fajr, ili hata wakiwa wakubwa watakuwa washazoea. Kitu kingine ambapo kwamba tunapata faida katika hadithi kama hii ni Mtume sallallahu alayhi wasallam asema muru auladakum, na alwalad imekusanya mvulana na msichana. Ndio hata katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yusikumullahu fi auladikum, Allah Subhanahu wa Ta'ala anahuseni kwa watoto wenu, lidhakari mithlu hadhul unthayin, mwanamume ni mara mbili anapata pato mara mbili kwa mwanamke anapata pato moja, mwanamume anapata pato mbili. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba hii hadithi imekusanya mvulana na hata msichana. Kwa hivyo hata majumbani kina mama wanapokuwa ndani ya majumba wawe pia vile vile wenye kuamrisha watoto wao wasichana kuweza kuswali, kuweza kutekeleza ibada ya swala, kuamsha usiku, kuamsha salatul fajri watekeleze na kuswali swala zingine. Hii haikuwa ni kwa wavulana peke yake, hata ni kwa wasichana pia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrut tawwabur rahim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Jambo lingine ambalo kwamba analofaa mzazi kumfanyia mtoto wake ni ad-dua, kumwombea dua mtoto wako. Namna vile mtoto atakapokufanyia, atakutendea, wakati amekukasirisha, usichukue hatua haraka ya kumwombea, kwani dua ya mzazi ni makbul, inapita. Kwa hivyo punguza hasira kwa ule mtoto wako, mnasihi na mwombee dua kwa wingi, ili Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze. Ndio watu wema katika zile dua ambazo kwamba walikuwa wakiomba, walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Allah anawasifu, anawaambia walladhina yaquluna rabbana, na wale ambao kwamba wanaosema rabbana, Mola wetu mlezi, hablana min azwajina, wajalie wake zetu, wa dhurriyatina, na watoto wetu, qurrata ayun, kitulizo cha macho yetu, waja'alna lilmuttaqina imama, kisha utujalie ni maimamu katika wale viongozi katika wale ambao kwamba wacha Mungu. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza ya kuwa tusiombee mabaya watoto wetu. Wakati tunapoomba tuombee mazuri watoto wetu. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema thalathu da'awatin mustajabat, dua tatu zinajibika. Kuna dua ambazo kwamba wakati huo mtu akiomba basi dua huwa inakuwa ni makbul, la shakka fihinna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hauna shaka ndani yake, dua inapita. Wakati wa kwanza da'watul madhlum, dua ya yule ambaye kwamba aliyodhulumiwa, hata kama si Muislamu, madamu umemdhulumu, anapoinua mikono na kukuombea, basi dua yake inapita. Wa da'watul walid, na dua ya mzazi vile vile, mzazi anapomwombea mtoto wake basi dua inakuwa makbul, dua inapita. Na ya tatu wa da'watul musafir, na dua ya yule ambaye kwamba ni msafiri. Katika riwaya nyingine nasema wa da'watul almuftir au saim, dua yule ambaye kwamba alifunga au ambaye kwamba wakati wa kufuturu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tuwe ni wenye kuombea watoto wetu. Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kuongoza na kuwaombea kila la kheri. Kwa kufanya hivi, hii pia ni katika sababu nyingine ambayo kwamba itakwenda kumtengeza na kumbadilisha yule mtoto. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'i sahabati ridwanullahi alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ibadallah, fa inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.